Lengo la kuleta magari haya, lengo ni moja tu, ili wao waheshimiwa wakuu wa wilaya waweze kutoa huduma bora kwa wananchi, waweze kuwafikia kwa lengo la kutatua kero zao, kuhakikisha kwamba zile huduma zinasogezwa kwa wananchi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni magari ya wananchi. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu, lakini pia tutoe kauli ya kuipongeza Wizara ya Fedha na taasisi yake ya GIPSA ambao wamefanikisha kuyapata magari haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kubwa ambalo tunasisitiza ni utunzaji wake, na magari haya tumeambiwa ikitunzwa vizuri, yani mpaka unakuja kubadilisha spare ni miaka 2 mpaka 3. Kama lile la kwako pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka leo hatujawahi kubadilisha spare. Maana yake tuombe tuwe na madereva wazuri ambao ni watunzaji wazuri ili vyombo hivi vya serikali viweze kudumu. Kama nilivyosema, yametolewa kwa lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi wetu, na ni upendo mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nikukaribishe ili uzungumze machache kisha uweze kuwakabidhi wakuu wa wilaya husika, na baada ya hapo atatoa shukrani.
Mheshimiwa Rais ametoa magari haya matatu kwa wakuu wa wilaya watatu, kwa maana mkuu wa wilaya ya Nzega, mkuu wa wilaya ya Urambo na mkuu wa wilaya ya Uyui. Lengo ni kuwahudumia wananchi. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo, ameshatupatia hela nyingine shilingi milioni 800 tunavyozungumza hivi sasa kwa ajili ya kununua magari mengine manne ya wakuu wa wilaya ambao wamebaki wanne, ambayo yapo katika mchakato wa manunuzi na rasi na wataalamu wake wanaendelea nalo, lakini hela Mheshimiwa Rais ameshatoa. Kwa kama tutachelewa, sio yeye rais, ni sisi watendaji wake tutakuwa tumemwangusha, lakini niwahakikishieni yote yatakuja kwa wakati na waheshimiwa wakuu wa wilaya waliobaki basi watayapata kwa wakati. Magari haya kama mnavyoona ni mazuri. Mimi sijui wakuu wa wilaya wengine wanatumia magari gani, lakini naamini inawezekana ndio gari bora, the best na nzuri za wakuu wa wilaya za mkoa huu wa Tabora ambazo Mheshimiwa Rais amewapa. Si kwa maana ya upendeleo, lakini lazima mjue pia mkoa wa Tabora ndio mkoa mkubwa kuliko mikoa yote hapa nchini. Kwa hiyo yakiwa bora na mazuri, sio kwa maana ya upendeleo, ila ni kwa kuona nature ya mkoa na nature ya mazingira tuliyopo. Kwa hiyo ni waase, ni waelekezo wakuu wa wilaya, jitahidini myatunze, lakini muangalie madereva wenu. Nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua tulikuwa na dereva pale. Kila tukitoka, asipogonga mbuzi wa watu atagonga bata, atagonga kuku. Mmoja akagonga kuku, tupo field, nikamwambia ushuke ulipe. Akashuka akalipa, tangu siku hiyo hakuwahi kugonga mali ya watu. Kwa hiyo muwe makini na madereva wetu. Inawezekana kwa maana njema anafikiri akiendesha rafu ndio utakubaliana naye, au akiendesha kwa speed ndio utakubaliana naye, lakini kimsingi ni namna bora ya kuangalia namna ya kuyatunza magari haya. Muwe wakali pale ambapo mnaona madereva wenu hawaendi vizuri. Nilipomuonya kwa namna hiyo ya kumshusha alipe, hakuwahi kurudia tena kosa la namna hiyo. Zile ni mali za watu, zipo mitaani huko. Kuna mtu anafuga kuku tu, anasomesha watoto, ananunulia nguo watoto wake, akienda mnadani jogoo mmoja 10,000 15,000, mahitaji ya wiki nzima yameisha hayo. Sasa wewe ukapita tu ukagonga kwa sababu gari yako ina bendera, hiyo sio sawa. Kwa hiyo muwe makini na vitu hivyo, hizo ni mali za watu. Kama ambavyo una mali yako, huwezi kuruhusu mtu akaichezea.